Tunawashukuru Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kutupatia mradi wa majengo ya madarasa. Awali tulipata vyumba vitatu ambayo ni phase 1, na mara ya pili tukapata mradi wa vyumba sita ambayo ni phase 2, na ukarabati wa majengo mawili ambayo ni bloko A na bloko B. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, baada ya mradi huu tumeweza kuona maendeleo makubwa sana ya wanafunzi wetu, hususa katika upande wa taaluma. Ufaulu umeweza kuongezeka kwa 100%, na mpaka sasa tunaona kwamba tunawashukuru hata jamii ambayo inaweza kutuzunguka imeweza kuona majengo haya yakiwa katika hali nzuri na maendeleo ya watoto yakiongezeka siku hadi siku. Hata uandikishaji wa watoto umezidi kupanda. Mwanzoni kabisa tulikuwa tuna watoto 800, lakini sasa hivi tumefikia watoto 1117. Hivyo basi tunashukuru kwa kupewa mradi huu na kuongezewa majengo ya kutosha kwa kila hali, na vile vile tunaendelea kuyatunza majengo yetu katika shule hii ya Medeli. Wazazi ambao wako katika mazingira haya wanashukuru sana Mamlaka ya Elimu kwamba watoto wao wameweza kupata elimu iliyo bora. Hususa hata walimu wengi wanatamani kuhamia hapa kwa ajili ya kuona mazingira ya shule yakiwa yako safi na salama, hususan miundombinu. Vile vile tunashukuru vile vile Mamlaka hii ya Elimu Tanzania TEA kwa kutujali. Tumeweza kupata maji ya kutosha katika shule hii, kwa kuweza kupata vyoo vizuri zaidi vya kisasa ambavyo ni tofauti katika shule nyingine. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu mwanzoni kabisa haikuwa hivi. Majengo yaliyojengwa hapa, wazazi wengi wanaokuja hapa wanadhani kwamba hii shule ni shule ya sekondari, lakini la hasha, ni shule ya msingi. Wengine wanakuja wanajua kwamba ni shule ya private, kumbe ni shule ya serikali. Kwa hiyo wanashukuru sana, wanapongeza sana, na hata sisi walimu tuna enjoy au tunafurahia uwepo wa muda wote katika mazingira ya shule hii, kwa sababu kwanza yako vizuri na yako smart.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa kupata mradi wa ujenzi na ukarabati wa majengo hapa shule ya msingi Medeli. Awali tulikuwa hatuna majengo kama haya tunayoyaona sasa hivi, tulikuwa na majengo machache kiasi kwamba jengo moja lilikuwa la ofisi, jengo hilo hilo tulikuwa tunatumia darasa wanafunzi, jengo hilo hilo tulikuwa tunatumia kama ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa hiyo ufanisi katika kazi haukuwepo katika asilimia kubwa. Lakini baada ya kupata haya majengo, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Ofisi ipo inaonekana, ingawa hatuna jengo la utawala kama utawala, tumepata madarasa ambayo ukaaji wa wanafunzi darasani umekuwa ni wawili au watatu kwenye dawati moja. Kwenye darasa kunaweza kukawepo na wanafunzi 40, 45, 50, ikizidi sana 60. Lakini zamani tulikuwa tuna wanafunzi 100, 120 darasa moja, kiasi kwamba hadi ufuatiliaji wakati wa kufundisha ilikuwa ni kazi. Mwalimu unaandika ubaoni, yani hadi kusogea hivi usogee uandike ubaoni, unamkanyaga mtoto. Awali ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi nafasi ipo kubwa ya dawati na nafasi pale ya mwalimu ipo kubwa kabisa. Sasa hivi tuna uwezo wa kuwafuatilia watoro kwa sababu darasa moja lina wanafunzi wachache, tunajua nani amekuja nani hajafika. Tofauti na awali darasa lina watoto 120, ni ngumu kugundua nani amekuja nani hajafika. Kwa hiyo kwa kupitia huo mradi pia umesaidia kugundua wanafunzi watoro na kupunguza utoro kwa sababu tunawabaini mapema. Zamani ilikuwa hatuna mikondo, lakini sasa hivi unakuta watoto 120 kitu na mikondo miwili mitatu, kwa sababu majengo tunayo. Walimu pia wanahamia shule nzuri, wanaokuja kuandikisha wanasema hii shule ni ya English medium, tunaambia hapana, ni ya serikali. Hongereni sana, hongereni sana. Kwa hiyo tunapata hongera nyingi sana, lakini kupitia chini ya TEA. Lakini pia tunamshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kulisisitiza hilo, kulitilia kipaumbele swala la elimu, na wadau kama nyinyi kuipa kipaumbele, kuona kwamba kuna umuhimu wa watoto wetu wadogo zetu kusoma katika mazingira rafiki. Kwa hiyo sasa hivi watoto wanasoma katika mazingira rafiki, utoro umetulia, utoro umepungua na ufaulu umeongezeka.
Na idadi ya walimu pia tunaipata kwa sababu ya mazingira. Lakini mwanzoni mimi napangiwa hapa hii shule, nikaanza kujiuliza hii shule ipo kijijini, shule ina matobo, shule haieleweki, lakini iko mjini. Lakini baada ya hapa kwa kweli tunashukuru sana TEA kwa mradi wenu mliotupa wa ujenzi na ukarabati. Sasa hivi tunafanya kazi katika mazingira comfortable. Nasema comfortable kwa sababu ukitoka nyumbani unasema naenda ofisini, naenda ofisini kweli. Nisiseme sana, napenda kuwashukuru TEA na tunaendelea kuwaombea dua, muendelee kutufadhili tena jengo la utawala, lakini pia uzio. Lakini pia uzio kwa sababu tunapata tabu watoto wanaotoroka. Hatuna usimamizi ule wa thabiti kwamba mtoto atatokea sehemu fulani. Wapo wanaotokea kona ya kushoto, wapo wanaotokea kulia, wapo wanaotokea, kwa sababu hatuna fensi. Lakini ukikuwa na fensi tunaangalia sehemu moja tu mtoto anapotokea. Rahisi, kwa sababu hapa jirani shule ya msingi Medeli tuna korongo. Watoto wanatumia korongo kujificha kwa sababu hatuna uzio. Lakini tungekuwa na uzio tungeweza kumanage hilo swala. Kwa hiyo tunashukuru, ushauri wetu ni kwamba tunaomba jengo la utawala na uzio ili tuzidi kuongeza performance ya ufaulu.
Najivunia shule yangu kwa sababu na madarasa ya kutosha na madawati, hatuna shida ya kugombania madawati kwenye mtihani, hatupati shida. Tunaweza tukakaa moja moja kufanya mtihani kwa usahihi na vizuri. Na pia kuongezeka kwa umeme katika somo la sayansi, kuna mada ya kompyuta, tunaweza kusoma sayansi vizuri na kwa ufasaha tukaelewa kwa sababu kuna umeme. Ya pili, maji, kuwepo kwa maji sababu sisi tunaingia darasa la saba tunabaki saa 12 na tunakuwa saa nyingine kuna shida ya maji. Kwa hiyo tukawa tunabaki darasa kuanzia tunatoka saa 12 tunakuwa hatuna shida ya maji kwa sababu maji yapo na tunaweza tubebe machupa ya maji.
Wakati naanza darasa la kwanza vyooni kulikuwa kuna matundu yale matundu ambayo mashimo yake yako kwa chini. Lakini kwanza mradi huu ulivyoanza viletwa vyoo viwili, vyumba viwili na vyenye vyoo sita. Sasa hivi watu hawapati shida, wanapobanwa na haja wanaenda wanavyotaka. Ni kusafi na watu wanaenda na kuna maji.